Hujafa, hujaumbika. Msemo huu wamaanisha kwamba yawezekana umezaliwa mzima na viungo vyako vyote vinafanya kazi sawa sawa, lakini kutokana na harakati na mambo katika maisha ukajikuta kwamba kuna kiungo mojawapo labda huna, umekipoteza ama hakifanyi kazi kama inavyostahili. Ila wako wale ambao wamezaliwa na hayo mapungufu na bado wana matumaini kwamba siku moja Mungu atawakumbuka na viungo vyao kufanya kazi kama wewe ambaye viungo vyako vinafanya kazi vizuri. Ni tumaini kwa wale ambao wana hayo mapungufu, japo wako wengine ambao wamekata tamaa. Hapa leo niko katika kaunti ya Nyandarua, kijiji cha Kware Ol Kalou, ambapo najumuika na Bwana Njoroge. Yeye ana ulemavu wa miguu na anatumia kiti cha magurudumu, na licha ya hayo ana imani kwamba siku moja atasimama na kutumia miguu yake. Tujumuike naye katika boma hili ambapo anaishi na nduguye, tujue kwamba je, maisha yao yako namna gani. Salimie. Ehe, kwa mzima? Safi.
Wĩtagwo atĩa?
Njĩtagwo Wilfred Njoroge
Ehe.
Wow.
wa Kanyua.
Njoroge amezaliwa hivyo kuanzia akiwa mtoto, lakini tumejaribu vile tunaweza msaidia. Alikuwaga amepelekwa Catholic disabled, na wakati sasa tulimpelekaga huko kukawa na shida mingi, ikafika sasa wakati tukaremewa, akarudi nyumbani. Mbeleni alikuwa anaenda na chuma, lakini sasa wakati tulilemewa alikuja sasa akakaa hapa nyumbani mpaka sasa, na kuishi kwake sasa anaendaga na magoti. Mzigo yake nilianza kuichukua mwezi wa 2009 juu tulikuwaga na wazazi, mama akatuacha 2009, akatuacha na baba na mimi na familia yangu na Njoroge. Na kuanzia hapo sasa nikaanza kushughulikia Njoroge sasa na baba mpaka mzee naye akatuacha 2020. Sasa kuanzia hapo Njoroge hana, tuseme kwa tuta mashida juu sasa ni kama kutembea na venye sasa tunaishi hapa nyumbani, na tena ako na shida ya kutembea. Sasa kama kutembea kwenda kukonjoa, najua sasa hawezi enda na wheelchair, hawezi enda na wheelchair, lazima sasa aende na hii magoti yake. Sasa shinda mingi ni fumbi, kupitia kwa fumbi na kwa kitanda. Unajua sasa fumbi ni lazima sasa akienda kulala nguo zenye ako nazo ni lazima aende alale na venye sasa ameshinda kwa fumbi. Mambo ya kufikiria sana ni kama anafikiria kidogo, na ndio ukimuuliza sasa akuelezee shida zake hawezi, labda sasa umsalimie, ucheze tu na yeye kidogo. Ukicheza kumuuliza, yani kama vile unaweza pata mtoto, uulize, ucheza cheze tu na mtoto, mtaongea, lakini hakuna maswali zaidi ya hapo mnaweza ongea na yeye akuelezee shida yake. Akili zake zinaendaga tu pole pole. Juu sasa hata ukimpata na watoto hapa nyumbani, ukimkuta tu pahali ni kama yani wanacheza tu pamoja. Na tena anakuwaga na shida ya hii mkono hii. Hii mkono sio size moja na ile.
Hii ni kubwa, ndogo ama ikoje?
Light inakuwaga na nguvu, ni kubwa, lakini naye hii ni kidogo, iko weak. Lakini sasa kuitumia mikono yake sasa kuitumia haina shida. Haina shida. Sasa shida yake ni kumuosha, kumvalisha nguo, lakini chakula anakula na chai anakunywa. Na mahali sasa nimemtengenezea choo yake, anajipeleka hapo, hana shida ya kujipeleka choo. Shida yake sasa kubwa tu ni kutembea kwa magoti, na unaona ni mzito.
Kwa hivyo sasa kutembea sana unakuta nguo zake zinararuka huku na hii vumbi. Hospitali alipelekwa akiwa mdogo. Akiwa sasa alikuwa na umri mdogo wakati huo. Na nikasikia, lakini nikusikia mama akisema alimpeleka hospitali, akaenda wakajaribu kumdunga sindano, lakini nasikiaga mama akisema sijui ni kama sindano alimdunga nyingi. Vyenye sasa nasikiaga akisema huko sasa hakusaidiwa kwa hospitali. Venye sasa walikuwa wanajaribu haikukuja vyenye sasa walikuwa wanataka miguu ipate nini. Lakini sasa kutoka hapo wakapelekwa disabled children home yenye iko hapa chini mahali tu tumepitia. Huko akaenda akakaa huko. Hata huko walikuwa wanamsaidia juu huko alikuwa anasoma. Wanatengeneza yani wanawasaidia ku nini? Kuwasaidia miguu na kusoma kidogo. Lakini sasa ikafika sasa wakati mama akakosa pesa. Na mimi sikukuaga hapa nyumbani wakati huo. Sasa mama akang'ang'ana, akajaribu. Wakati sasa pesa zilikosa, na alikuwa anaenda na chuma. Alikuwa anafungwa viatu. Viatu yenye sasa inakuaga na zile chuma na miti. Sasa wakati ilifika pahali pesa zikakosa. Sasa miguu ya Njoroge sasa ikarudi hivi. Sasa kufanya hivi ndio haiwezi. Haiwezi.
Kwa miaka 39 Njoroge ameishi katika hali hii kama unavyoiona, lakini baada ya wazazi wake kuondoka ama kuaga dunia, ambapo mamaye alitangulia mwaka 2019, hatimaye babake pia akaaga mwaka 2020, nduguye ndiye ambaye alichukua jukumu la ulezi, kwani hata baba yake kulingana na nduguye Njoroge pia alikuwa na shida kidogo, hivyo ilimlazimu kuchukua jukumu hilo la ulezi kwa babaye na nduguye, na sasa amebaki na nduguye Njoroge. Ndivyo mambo yalivyo hapa. Lakini moja kwa moja sasa tuelekee hadi kule mjini tukutane na Eunice ambaye naye anakumbwa na ulemavu aina tofauti, tuone kwamba je, maisha kwake yako vipi? Niko katikati mwa jiji la Nakuru ambapo nakutana na Eunice, mama wa watoto watatu. Ni mzaliwa wa kaunti ya Kisumu, lakini ile harakati ya kutafuta ubora wa maisha ama kutafuta maisha akaamua kuja Nakuru. Hii ni pasina kujihurumia ama kuangalia upungufu wake wa kimaumbile.
Kwa akili yangu yote, hata nikiwa mdogo, mimi sikuwahi jua kama kuna beggars in the streets. And all what I used to believe, everybody has something to do. Provided uko na brain. You can use your brain and do something and you prosper. So kidogo kidogo vile nilifika hapa, nikajikuta sikuwa na namna. Okay. I started to sit in the street there Top Market. Kidogo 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 nikaona hiyo that is not my, it is not my work and it is not my career. I really disliked it. Hata nilikuwa nikiomba Mungu tu nikisema, Mungu siku moja unitoe kwa hii street. Kwa sababu hakuna kazi itanipea chakula. Hii kuombaomba haisaidii mtu kabisa. Sasa wakati huo nikasema siku tu moja nitaamua. Nikanunua uzi na shindano. Kwa napata kamia nakuja hapa wool shop nanunua uzi. Nilikuwa nashona, nikaanza tu kushona vitambaa. Mdogo mdogo tu nikaanza kupata customers hapo. Nikasema basi nyota yangu ndio hii. Imeanza kung'aa na hii ndio njia ninaenda. And I will go far. So nikaanza tu hivyo nikapata customers. Nikaendelea tu hivyo kufikia 2015 Kuna mtu nilimshonea vitambaa. Huyu mtu aliamua kuenda na pesa zangu 6000. Nilimdai nikasema kama hii itakuwa hivi haja gani? Nikakaa hivi nikasema tu siku moja, na hiyo siku sikuwa hata na kitu hata kwa nyumba, hata sikuwa na pesa. Baada ya kunyamaza ile nikakaa kitu kama 2 weeks. Sioni pesa yote ikiingia. Kwa unajua nikipata ninalipa nyumba, ingine chakula. Hiyo ni kitu mpaka saa hii sijapata hata vile nitasave. Because mimi ni mimi tu. Within that period nikasema wacha nikaomba tu Mungu, nikatoka kwa nyumba. Nikasikia kuna kitu inaniongelesha. Amka penye uko. Because hapo haufai hapo. You should go far. Think beyond. Nikatoka tu hivyo. I had 50 bob. Nikasema aje hii 50 bob itanisaidia kitu. Hii 50 bob haita multiply. Nikatoka. Kaenda soko. Na hiyo 50 bob. Nilienda nikachukua bunch, nikapata bunch kama hii moja. Ya 5 5. Nikatoka huko. Nikakuja na hiyo ndizi nikiweka tu hapa kwa miguu. Hiyo ndizi ilikulika ikaisha. Nikachukua 50 nikaweka. Nikatoka hapo nikarudi soko. Nikapata tena nikaongeza ya 100. Iliendelea hivyo. On that day nilitoka town na 700. Nikaanza hapo. Nilianzia tu hapo. Hapo tu. Mdogo mdogo tu with faith hivyo. But sasa challenge ni ninatamani nipate tu pahali hivi ili ninaweza enda pale nichukue at least hata kama ni zile bado green niweke ziivage hapo zikiwa hapo. Historia ya kutingika ikitoka sokoni, unajua ikiivia hapo uko tu hapo, ziko tu hapo kwa box, unatoa tu ukihang, itakuwa better.
Eunice ana ulemavu na ni mkakamavu. Anajituma kuhakikisha kwamba anapata riziki yake ya kila siku. Anaonekana kukerwa sana na baadhi ya wenye hali kama yake wanaoketi vijibarazani na kuomba wapita njia.
Kuna mentality. Mimi, I'm sorry to say that, because you people, you are the one to show these people you should work hard. Why? Historia ya kuenda pale unampea leo, kesho, siku ile hauna atakula nini? We can do it and we can make it. We people, we can make it. Na isipokuwa tu ulegevu wa binadamu, we can do it. Hakuna kitu hatuwezi. And we can do it the best. The best. Better than anybody else. Hakuna kitu hatuwezi, kwani sasa kukaa pale kwa barabara, mtu asipokuja hapa akupee, unataka kuniambia utalala njaa?
Maneno yake Eunice anasema ulemavu ni wa nje tu, lakini akili ni sawa. Usiende mbali, tunarejea kwenye sehemu ya pili, maisha ya ulemavu, makala jamii yetu.